Sasa ni hivi.
Maisha ni yako, ni yako ndani ya siku mpya ambapo utajifunza mambo mbalimbali yatakayokutia hasira ili uweze kufanikiwa katika maisha yako.
Tunapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na huko kwenye YouTube. Subscribe, like and share.
Ni sawa kabisa, maisha ni ya kwako na kila mtu ana maisha yake. Bwana, mimi naitwa Bryson Basu, wengi wanapenda kuniita Msukuma wetu. Bwana, leo hii tumemtembelea dada yetu ambaye amekutana na mikasa mingi zaidi, na hapa tunakukaribisha uweze kusikiliza zaidi na kujifunza, na ukipata hii clip au kama unaangalia, msambazie na mwenzako aweze kujifunza kupitia huyu dada. Bwana, mambo vipi?
Poa, hali yako?
Salama kabisa. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sauda Saidi Mohamed.
Bwana, hapa tuna watazamaji ambao wanatuangalia moja kwa moja na wanajifunza kupitia kwetu hiki ambacho tunaenda kukianza. Labda ni kipi ambacho ulipitia katika maisha na yapi ambayo yamekukumba ili kusudi tuweze kuwasogezea watu waweze kujifunza zaidi kupitia wewe.
Ni mengi lakini kuna misemo inasema kwamba kuwa uyaone.
Unamaanisha nini?
Na hiyo hali wazee wetu walituwekea kama mafumbo. Yaani kama mafumbo hivi kwa sababu bila shaka wengi hatujui maana yake.
Ndio.
Ila tulijua labda kwa sababu ni wafupi, yaani labda ni tuko wadogo. Kuna vitu ambavyo hatuvioni labda mpaka turefuke ndio tutafanyaje? Tutaviona. Ndio wengi tulikuwa tuna tafsiri hivyo.
Na kila mtu kweli ana tafasiri yake.
Yaani kila mtu ana maana yake. Aidha tukajua labda tukue tuyaone labda ni magorofa marefu
limejengwa leo alafu likaenda likaongezwa nyumba nyingine.
Kwa sababu si tuko chini sasa, tuko wadogo.
Kipindi sijatoka kijijini naenda mjini, nikiona gorofa kwenye video au skrini, kipindi hicho tulikuwa na skrini ya chogo, Kitovu.
Kitovu hicho.
Kwa enzi hizo bwana, tulikuwa nikiona magorofa yenye vioo nasema hivi, mbona hicho kioo kimesimamaje pale? Kimeunganishwaje? Sasa sijajua sana maana yako ilikuwa ni ipi zaidi.
Yeah. Unajua kuna vitu vingi ambavyo ukiwa mdogo huwezi kukutana navyo kwa sababu vingi unakingwa na wazazi.
Ni kweli.
Yeah. Alafu huduma nyingi unazipata kutoka kwa wazazi. Lakini hiyo kuwa uyaone, nahisi maana yao ilikuwa ni kwamba utoke kwenye mikono yao, uende ukajitegemea.
Hilo ni somo sasa.
Si unaelewa?
Hebu rudia waweze kusikiliza vizuri na kujifunza.
Yaani maana yangu mimi nayo ielewa. Yaani ni kwamba hiyo kuwa uyaone, wao walimaanisha kwamba utoke kwenye mikono yao. Maana pale si kila huduma ulikuwa unaipata kutoka kwao.
Ndio.
Sasa ukishakuwa lazima utahitaji kujitegemea. Sasa unapotoka kwenye mikono yao ukaenda kujitegemea, kule ndio utaenda kukutana nayo sasa hayo waliokuwa wakiyasema kwamba kuwa
uyaone. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba toka nyumbani kwenu kwa wazazi wako nenda katafute maisha yako, si ndio?
Yaani ndio maana yangu kwamba uende sehemu ambapo huna ndugu, huna jamaa, yule ambaye Unafahamiana naye.
uanze wewe mwenyewe maisha mapya.
Uanze maisha wewe kama wewe.
Tunawakumbusha haya maisha ni ya kwako.
Maisha ni yako. So
na wewe ukaanza maisha yako pia.
Maisha yangu bwana, nilianza. Kiukweli mimi maisha niliyokulia sio mazuri sana. Lakini yalikuwa ni level fulani kwa sababu sikuwahi kufanya kazi yoyote ile na mikono yangu kwa mtu au kibarua cha aina yote nikalipwa pesa.
Bado kweli?
Nilikuwa sijawahi.
Ni kweli unayosema?
Ni kweli kabisa, ni lili.
Ikawaje?
Mpaka nimefikia umri kama wa miaka 25 hivi. Sijawahi kufanya kazi.
Na umeanza ukiwa na miaka mingapi?
Niseme kama na miaka 26 hivi ndio nimeanza kufanya kazi, yani nikaiona kwamba ni kweli hii kazi nimeifanya, ni jasho langu, nikalipwa
pesa. Turudi nyuma kidogo. Ule msemo uliosema kuwa uyaone wazazi waliosema, na wewe ukatoka nyumbani kuelekea kutafuta maisha yako. Labda ulitoka nyumbani ukiwa na miaka mingapi?
Kwa hapo katika nilitoka nyumbani nikiwa na umri wa miaka 18, lakini sikwenda kiutafutaji.
Huyo ni Sauda.
Yeah.
Alisia kabisa.
Kabisa,
sio kopi.
Mwenyewe.
Ndiyo.
So ule umri ulikuwa ni umri hapo katikati nilikuwa nimeolewa, Nipo kwenye maisha yangu mwenyewe.
Miaka 18 umeolewa.
Ya miaka 18 niliolewa.
Ila hata sheria za Tanzania zinaruhusu.
Isitoshe hata sheria ya dini pia inaruhusu.
Ah, okay.
So pia hata kule nilikoelekea maisha yakuwa mabaya.
Mabaya.
Na penyewe pia sikuwahi kufanya kazi yoyote ile yani ya kunifanya niingize pesa, yani kutumia jasho langu mwenyewe kwamba nimeingiza pesa, nimefanya kazi kwa mtu kanilipa.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo hata ule msemo kuwa uyaone nilikuwa sijaufikia kwa sababu bado niko mikononi mwa mtu. Nahudumiwa.
So kwa mama, kwa mume.
So kwa mama ni kwa mume. Sawa?
Ilikuwa ndoa au?
Ilikuwa ni ndoa.
Ndoa kabisa?
Yeah.
Ya Kiislamu.
Yeah.
Wenzetu si nyie mna raha. Ndoa inaweza kapigwa siku mbili tu, mkaonana leo, kesho mkapiga ndoa.
Yaani leo leo ukachumbiwa, ukatolewa posa, barua na ndoa na
hayo ni ya Mungu na hiyo ni sintofahamu za watu wengi ambao wanafikiria kwamba ndoa za Kiislamu hazidumu, lakini ni kutokana na tabia.
Yaani ni nyinyi wenyewe.
Sawa sawa.
Yeah. So turudi kwenye ule msemo wetu wa kuwa uyaone. Kwa hiyo miaka mimi niliyokaa kuanzia niko kwa wazazi, nilipotoka kwa wazazi miaka 18 mpaka miaka 25. Nilikuwa bado sina, yani sijapata maana ya ule msemo kwa sababu sina shida ambayo nimeipitia.
Neno kuwa uyaone.
Yani hilo neno kuwa uyaone bado
bado alijafungua ubongo wako.
Bado hajafungua ubongo wangu kwa sababu kila kitu ninachokitaka nakipata.
Sawa.
Sijakisumbukia, sijakitesekea, sijakitolea jasho.
Umetoka nyumbani unapata.
Yeah.
Umeingia kwa mume unapata.
Huko pia, Maisha mashallah.
Maisha mashallah.
Yeah. Kwa hiyo yani nikimwona mtu anayepitia changamoto, sometimes naweza nikasema hana akili kwenye kutafuta. Yaani
ngoja ukose wewe sasa.
Umeona? Yaani ndio kunasema wewe ni mvivu, kwa nini hapati? Kwa sababu gani? Sijatoka kwenye maisha magumu na hata pia nilikoenda hapakuwa kwenye maisha magumu. Pia sikuwa na hata kujituma tu kutafuta. Nilikuwa sijui njia yote ile ya kutafutia pesa kwanza. Sijui. Lakini bwana hii kuwa uyaone imenifunza mengi.
Cha kwanza ambacho ulichojifunza ni kipi?
Kwanza kabisa nilipotoka kwenye yale maisha ya kumilikiwa na ya kupata kila huduma.
Hapo ni baada ya kutoka kwa mume au Miaka mingapi hapo?
baada ya kutoka kwa mume. Nimekaa miaka 9 yangu ya.
kwenye ndoa
Nilibarikiwa kupata watoto watatu.
Miaka 9 afu watoto watatu. Miaka 3 mtoto, miaka 6 wa pili, miaka 9 watatu. Na wa kwanza ana umri gani?
Kwa sasa ana miaka 10, kwa darasa la 4.
Miaka 10. Na toka umeachana na mume wako una miaka mingapi?
Miaka 2.
Kwa hiyo una 11. Kwenye ndoa mpaka kuachana na mume mpaka leo miaka 11.
Miaka 11.
Kumbe sio muda mrefu mmeachana.
Sio muda mrefu sana.
Na wewe labda kwenye mtazamo wako hujawahi fikiria kwamba nitarudi kwa mume wangu tulee watoto, maana wa kwanza ni wa kwanza tu?
Ni kweli awali ni awali, hakunaga awali mbovu.
Yeah.
Lakini sijawahi fikiria hilo.
Kwa nini sasa? Na wakati nitakiwa mlee wale watoto wafikie malengo.
Ni kweli. Na sidhani kama kuna mama mpumbavu ama mjinga anaweza kuacha watoto wake kwa kupenda au kwa kutaka.
Una maana gani?
Wanasemaga kwamba ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi, lakini mzazi ni mwanamke.
Bado watu wanataka kukuelewa zaidi.
Babangu aliwahi kuniambia kwamba baba halei,
ila mama ndo analea.
Mama ndo analea.
Lakini naona hata wa baba wanalea.
Ni kweli, lakini hafikii kile kiwango ambacho mama angelea.
Hapo kidogo naweza nikaelewa, lakini usiniambie kwamba baba halei, hiyo haipo.
Bila shaka wale wazee walikuwa na maana kubwa sana. Unajua sisi tunaweza tukatafuta na tukalea. Yaani majukumu yote tukafanya. Mwanamke anaweza kawa huku anafua, anapika, anaosha vyombo, huku anaosha mtoto, huku anafanyaje kwa wakati
mmoja.
Lakini mwanamume anayo maarifa.
Sawa sawa.
Pia kichwa chake kinawahi kuchoka haraka.
Ila tambua kwamba mwanaume naye ana majukumu mengi.
Ni kweli.
Kuna kutafuta, ale mtoto, ale mke, wengine hata nyuma ya familia ya mwanamke, nyuma ya familia ya mwanaume.
Lakini unajua nini? Kwa sasa hata mwanamke sidhani kama sasa hivi kuna kazi za wanaume. Yaani uniambie kwamba hii kazi ni ya mwanaume.
Kwa nini?
Mimi tu binafsi siamini.
Mbona zipo?
Kama hivi. Yaani ambayo mwanaume anaifanya? Yaani kazi kama kazi. Alafu mimi mwanamke siwezi.
Hata kutega, hamna mwanamke anatega.
Hiyo ilikuwa ni mitazamo.
Kwa hiyo sasa hivi wewe mwenyewe unaweza kuingia ziwani.
Ikiwa kwamba maarifa hayo ninayo, bila hata wasiwasi.
Mbona wanawake sijawahi kuona?
Ndio maana nimekuambia ni mitazamo. Lakini ikiwa nitapata nafasi mimi kama mimi ya kupata hayo maarifa, vizuri tu hiyo kazi naifanya. Yaani nimejifunza kwamba sitakiwi kwenye huu utafutaji kubagua kazi. Yaani kikubwa tu iwe ni ya halali.
Hiyo ya halali. Okay, sasa turudi kule ambako ulitoka kwa mume wako. Baada ya pale ulielekea wapi?
Baada ya pale safari yangu ya kwanza kabisa nilielekea Moshi.
Moshi, Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Kutoka wapi?
Kutoka Geita.
Kutoka Geita mpaka Moshi.
Mpaka Moshi.
Kilomita nahisi 1600 hivi 1800.
Yeah.
Yeah.
Sasa hiyo kuwa uyaone hiyo ndio nilikwenda kuianzia.
Sawa sawa.
Kwamba unaelekea sehemu hakuna anayekujua, huna ndugu, huna jamaa, huna rafiki.
Ndio.
Bali kule unaenda kutengeneza familia mwenyewe.
Na familia ni nyingine tena.
Ni nyingine. Yaani ina maana unaenda kumtafuta mama kule, unaenda kumtafuta baba, mjomba, shangazi, binamu, kaka.
Hapo uko na watoto wako?
Hapo nilikuwa na mtoto mmoja mdogo, nilikuwa na mtoto kama mwaka mmoja na nusu.
Wengine umewacha wapi?
Kutokana na kwamba situation niliyotoka nayo pale kwenye ndoa yangu, alafu bado nimechukua maamuzi magumu sana kuelekea sehemu ambapo sina jamaa, sina ndugu wala rafiki. Niliona si rafiki sana. Kwanza wale walikuwa wanasoma ni wanafunzi. Alafu pia kule inakoelekea, yani kuna ile sintofahamu. Nikaona hakuna nitakachokuwa nakifanya iwapo,
maana unaenda sehemu ambayo uifahamu, hujui utaanzia wapi. Ukaona wale wakubwa waache nyumbani.
Nikaona wale pale niwaache nyumbani. Nielekee, niondoke na yule mdogo wa mgongoni. Mwaka mmoja ilikuwa naelekea kama na nusu hivi. Nikaelekea zangu Moshi.
Hapo umeaga nyumbani. Baada ya kutoka kwa mume ukarudisha watoto nyumbani, ukasema mama, mimi nawaleta watoto hawa, mimi nikaanzishe maisha mengine. Maisha ya familia yamenishinda.
Kiukweli sikumwaga mtu wa aina yoyote.
Kwa watoto uliwaacha tu.
Watoto niwacha kwa babao. Pale nyumbani mashallah nilikuwa na msichana wa kazi. So
kwa hiyo kumbe ulibarikiwa kipesa pesa fulani mpaka ukasema
vile hela vya kuchezea, vya kula bata.
Ukaamua uweke mfanyakazi.
Vilikuwepo, yeah, vilikuwepo. So nilimwacha yule msichana na nilivyomwacha yeye nilimwambia naondoka. Lakini usimwambie mtu yoyote yule naelekea
sehemu. Okay.
Kwa sababu yule msichana nilikuwa nampenda sana. Yaani nilikuwa tena simchukulii kama mfanyakazi. Yaani nilikuwa namchukulia kama mwanangu tu, kwa sababu alikuwa ni mkubwa umri kama miaka 16. Lakini napenda sana ukarimu. Na nimerithi kwa mamangu, kwa sababu yule pale mamangu ni asili ya Kishubi.
Kishubi,
Washubi, Ukola Washubi.
Wale watu wa wapi?
Wa Rulenge.
Rulenge.
Yeah.
Kagera huko.
Yeah. Na wale watu sifa yao ni wakarimu sana.
Wale si wanapakana sana na Burundi pale.
Yeah, lakini ni wakarimu sana.
Sawa sawa.
So mimi napenda sana kuishi na jamii vizuri. Yaani natamani yule mtu anayekuwa karibu yangu nimfanye kama ndugu yangu.
Sio ndugu yako kamili, awe ndugu yako.
Yaani asiwe ndugu wa nje.
Lakini ulioshibana naye ni mtu wa nje.
Yaani unaweza kukuta mtu hata wa ndani nisishibe naye kama mtu wa, kwa sababu huwezi kujua kesho yako.
Okay.
Kwa sababu leo hii tunachukizana ili hii tunatoka kwenye tumbo Alafu nakuja kusaidia na mtu baki ndiye anakuja kukusaidia.
moja. Sawa sawa.
Sawa.
Unampa thamani yule mtu aliyokusaidia.
Kwa kweli. Kwa sababu yani hata kama usiponisaidia najua kuna kesho utamsaidia hata mtu mwingine ambaye huenda ni ndugu yangu.
Wanasema msemo mmoja wa Swahili, mama atabaki kuwa mama.
Mama atabaki kuwa mama.
Lakini wengine watabaki kuwa ndugu. Sawa sawa.
Ko nilimwacha pale yule msichana pamoja na watoto wangu wawili wa kike.
Nyumbani.
Nyumbani kwangu.
Sio kwenu.
Kwangu. Kwa sababu tayari nilikuwa na kwangu pia.
Yaani baada ya kutoka kwa mume ukaenda kupanga tena.
Yaani pale kwenye ndoa yangu pale. Nilimwacha yule msichana wa kazi.
Baba aje?
Yupo Hapo.
hapo hapo. Kwa maana yake ulitoka na mtoto ukamwacha baba na watoto na mfanyakazi.
Yeah.
Ulikuwa na ujasiri. Alafu unaenda kutafuta maisha mengine.
Naenda kutafuta maisha mengine.
Haujamwaga kwamba mimi naondoka au sikutaki fanya.
Huo ugomvi wote wa nini? Yaani unajua kuna vitu vingine havihitaji hasira. Chukua maamuzi ukiwa free kabisa.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Yaani pasina kuathiri chochote.
Tulipofika Moshi ulifanya nini?
Safari yangu ya kwanza ya Moshi, kwanza nafika sijui nakuja kufanya nini. Sijui watu wanaanziaga wapi kutafuta hela.
Basi mpaka stendi hapo, stendi kubwa ya Moshi. Kwanza pale ulikutana na nini?
Wakati nakuja Moshi nilikuwa na mawasiliano na mdada mmoja tu. Mmoja. Na yule dada niliunganishwa naye. Niliunganishwa na mtu. Nikamwambia wewe kama safari yako unataka kuelekea Moshi, mimi cha kukusaidia nikupe tu namba ya mtu fulani, utawasiliana naye, nitamueleza hali halisi afu atakupokea.
Atakupokea.
Atakupokea. Na yeye tayari ni mtu baki, simjui, hanijui.
Sawa sawa.
Nilivyofika Moshi, alikuja kunipokea. Akanipeleka nyumba, tukasafiri mpaka nyumbani kwake, alikuwa anakaa Kibosho. Tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tukakaa, nikalala pale siku ya kwanza, siku ya pili. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi.
Siku ya Sabato.
Ya, ndo nimeingia Moshi. Siku hiyo usiku tukalala. Jumapili hakwenda kanisani, alikuwa gani mlokole. Tukalala pia, lakini mimi uhaba wangu ni kutafuta hela. Sijawahi kuzitafuta.
Yaani wewe kutafuta hela.
Yaani hapo sasa baada ya kutoka kule kwenye ndoa yangu nani na uchungu sasa. Nitafute nini?
Pesa.
Yaani nitafute pesa. Kivyovyote vile japo sijui natafutwaje. Maana sijawahi kufanya kazi yoyote ile.
Ngara mpaka Moshi pesa. Pale katikati pote hakuna pesa.
Hapo sasa.
Bwana ashikilia kwanza kidogo. Bwana hapa unaenda kujifunza mengi zaidi kama ulivyomsikia dada Sauda. Baada ya kutoka Ngara kwenda Moshi alikutana na sekeseke, lakini ndani ya sekeseke hilo juhudi yake anataka kutafuta, anataka pesa. Anataka pesa. Ni kipi kilichoendelea zaidi ya hapo?
Ya, kwa hapo katikati kwanza nilimuuliza hivi ni shughuli gani ambayo mnaifanya kwa hapa? Yeye yule dada alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Akaniambia lakini kazi zetu hizi hakikisha ukiona namba ya NIDA tu kazi unapata.
Wakaulizaje? Ukiwa na namba ya nini?
Ukiwa na namba ya NIDA kazi.
umepata
Basi nikamwambia ndio namba ya NIDA ninayo. Akaniambia basi ni rahisi sana wewe kupata nini? Kupata kazi. Nikamwambia lakini kumbuka nina mtoto Mdogo, yani hajafikisha hata miaka 2.
mdogo.
Nafanyaje? Hiyo ni changamoto pia.
Ila kukaa ukawa umepata sehemu ya kukaa.
Tayari sehemu ya kukaa nishapata.
Hofu imetoka sasa.
Hofu imetoka kuhusiana na makazi.
Hofu iliyobaki ni kutafuta pesa.
Naanzaje kutafuta pesa?
Sawa, tukaingia kwenye kiwanda.
Kabla kuingia kwenye kiwanda, changamoto ya sehemu ya kuacha mtoto nilipata, kwa sababu Moshi pia nimekuta na unajua kila mtu anatafuta mbinu ya kumuingizia pesa. Nashinda nyumbani sina kazi, lakini nafungua kama daycare sasa. So daycare ni mtu binafsi tu nyumbani kwake.
Unamfundisha.
Yaani ni naleta mtoto anashinda kwake, mwingine analeta mtoto anashinda kwake. Ila kikubwa mfanyeje?
Umpatie, akupatie pesa.
Yaani wewe umpatie pesa baki na mtoto wako.
Yaani mtoto wako ndio unampeleka kwa mtu kusudi.
Unampeleka kwa mtu.
Alafu mtu mwenyewe umfahamu.
Alafu unaenda kutafuta hela. Ila ukija
unampa kidogo. Wachaga na Wahaya wote wanakula ndizi. Ndizi ngumu na ndizi laini. Sasa wakakutana. Huyu Muhaya anatafuta pesa, alafu Mchaga naye anatafuta pesa.
Anataka pesa.
Kwa hiyo unakabidhi mtoto, unaenda kutafuta pesa, unakuja unampa pesa tena Mchaga.
Pesa Mchaga. Na unajua Mchaga anavyopenda pesa.
Kama Muhaya.
Wale wale. Basi kwa ni makubaliano kati yako wewe na mpokea mtoto.
Yaani Muhaya na Mchaga.
Muhaya na Mchaga.
Msomi
na mtafuta pesa.
Sasa Wamekutana.
wamekutana. Alafu Muhaya sasa hajaja kisomi, amekuja kutafuta pesa.
Direct moja kwa moja.
Pesa.
Muhaya ndani ya hisabati. Sawa sawa.
Mle mle. Basi nikamwonyesha mama huyu hapa, mkubaliane, iwe ni kwa mwezi aidha ni kwa siku, lakini chakula ni juu yako wewe mwenye mtoto. Njoo na chakula chako, ni uji, ni chakula, Nguo za kubadilishia mtoto. Unamwacha mtoto wako pale salama salimini. Haijalishi umjui wala umjui. Unamjua. Lakini nimekuta wana ukalimu. Yaani sijui ni mila, sasa sijui ni sehemu ya kipato.
Basi ulikutana na watu ambao ni wazuri.
Yeah, pale unaacha mtoto wako. Kwa siku ya kwanza, siku ya Jumatatu, nimefika Jumamosi hiyo, alafu Jumatatu nataka nikatafute pesa.
Yaani mtazamaji, kuna mambo ambayo ukieleza huwezi kuamini. Lakini kile ambacho kinazungumzwa na Sauda, mfano, chukulia mfano, wewe unatoka Dar es Salaam unakuja Chuga au unaenda Arusha. Leo ufike Arusha afu kesho utafute pesa.
Pesa.
Inakuwaje? Hem, tuendelee.
Basi siku ya Jumatatu yule dada hakwenda kazini kwake kwa sababu sehemu alipokuwa anataka kunipeleka zilikuwa ni kampuni mbili tofauti.
Bahati hiyo.
Ya, kwa sababu yeye aliniambia kwao msimu wa kupokea watu umeisha.
Umeisha.
Ya.
Ila kuna kampuni nyingine,
kwamba twende huku uende ukapokelewa, ila na penyewe sharti uwe na NIDA.
Namba ya NIDA.
Yaani namba ya NIDA.
Uwe na NIDA au na namba ya NIDA.
Yaani uwe na NIDA au na namba yake.
Zote.
Yaani ni wewe sasa.
Sawa sawa eh.
Basi nikamwambia ninayo, twende. Akaniambia ukifika pale getini mimi nitakuacha tu pale pale getini kwa sababu mimi siwezi kaingia, siendi kutafuta kazi.
Kwa hiyo wewe utachukua jukumu la wewe kuongea nao. Sio yeye.
Yaani Ni wewe mwenyewe binafsi. Maana mwenye shida
ni wewe.
Mimi nitakufikisha tu getini.
Pop.
Yaani tunamalizana mimi na wewe pale.
Baada ya pale kupata kazi ikawaje? Ulipata kazi na baada ya kupata kazi ikawaje?
Unajua unaenda kutafuta kazi alafu hujui ni kazi gani? Hiyo ni changamoto nyingine.
Hii inaitwa chemsha bongo. Yaani inaitwa nini? Zaidi ya chemsha bongo.
Unatafuta kazi ila hujui ni kazi gani.
Yaani unapima sehemu alafu hujui unachokipima
ni kitu gani.
Au unatoka nyumbani naenda mjini, sijui unaenda mjini sehemu gani.
Yaani hata njia tu hujui.
Hujui. Yaani twende tu barabara inakoenda kule kule.
Mimi naona wenzangu pale wanapita tu wanaingia. Lakini mimi nishaambiwa wewe usiingie. Ukiona wanaingia wale ni wenyeji. Yaani wafanyakazi wa kule ndani.
Sawa.
Ila kwa sababu wewe ni mgeni, baki nje ya geti. Usiingie.
Akishafika tu bosi ndio ongee naye.
Sio tu kuongea naye, kuna utaratibu.
Mama yangu. Bado mlinzi hujampoza.
Basi nimefika pale mimi nikasimama. Kuna gari la waajiriwa staff, basi ikaingia, gari ya HR ikaingia. Sema nyie bakini tu hapo mtakuja kuchukuliwa. Kama ina maana wanaenda kwanza kukagua nafasi kule zilizo wazi ambazo ndio mtakuja sasa kuchaguliwa huko.
Wewe ulikuwa mwenyewe au wengine walikuwa wanakuja wengine wapya?
Wengine pia walikuwa wanakuja wapya kwa sababu mara nyingi wanapokeaga siku za Jumatatu.
Kwa hiyo ukawa unapata company.
Yeah, napata company.
Maana story haziishi.
Tumekaa pale mpaka majira ya saa 3. Tukaja kuchukuliwa. Hatukubaguliwa, tulichukuliwa wote. Tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani ilikuwa mwezi wa 5 hivi mwishoni mwaka jana 2024.
Sawa.
Tukaingia ndani. Walioko ni waajiriwa, lakini sisi sasa tunaoingia kutafuta kazi hatuendi kuajiriwa. Yaani pale tunaenda kama vibarua.
Vibarua.
Tulikuwa tunaitwa watu wa day. Sasa uelewi hata ni yani watu wa day kivipi yani?
Kivipi? Masaa mawili sali moja unaondoka nyumbani.
Haijulikani.
Haijulikani.
Yeah.
Sawa.
Basi tukaingia kule ndani. Sasa yani unaenda kutafuta kazi hujui ni kazi gani, au unaangalia tu hujui kazi yenyewe unaiweza. Yaani ni kazi inayohusiana na nini hujui. Bwana pale kuna wenzangu na mimi tumeishia la 4. Kuna aliyemaliza form 4 kabisa. Kuna aliyekuja na vyeti vyake. Yaani unajua unakuja kwamba kazi hujui ni kazi gani.
Sasa kibaya zaidi wewe umeishia la 4. Alafu kuna mtu wa chuo na cheti chake. Ukimuona wewe moyo wako unakuaje?
Yaani hapo sasa ndo changamoto, unabaki unasema Yaani unabaki unajicheka mwenyewe tu.
Sasa baada ya kupata kazi au kupata kazi ilikuwaje?
Kwanza kazi yenyewe tuliletewa ndoo, ilikuja pale ndoo ina gloves na mikasi.
Unajiuliza mimi nimekuwa nurse tena?
Kuna operation ninayofanya hapa au? Hapo nimeishia darasa la 4.
La 4.
Alafu pale kuna gloves na mikasi.
Gloves zenyewe unaweza kuzivaa kwa sababu mnaona hata mtaani wanavyovaa. Sasa.
Tukaambiwa kila mtu achukue gloves mbili na mkasi mmoja. Tukachukua pale. Kumbuka mimi ndo kazi yangu ya kwanza ya kulipwa.
Ukikosea chini.
Alafu yani sijui ni kazi gani na sijui naishia leo leo, kesho sirudi au naendelea. Kwa hiyo yani mimi yani ninachokihitaji mimi ni kupata Alafu ya kwangu mwenyewe, yani jasho langu.
pesa. Mara ya kupata kazi sasa twende kidogo.
Kazi ile tuliambiwa nendeni block namba 8 kwa wenyeji. Sasa tukapelekwa na wenyeji.
Bado hujaambiwa ni kazi gani?
Yani bado tuliambiwa tu pelekeni au block namba 8. Mko wote ni wageni afu mnaulizana, yani hamjui chochote. Wenyeji wao kila anayefika anafika kwenye majukumu yake. Kila anayefika kwenye majukumu yake anajua. Tukachukuliwa tukapelekwa. Tumefika hapo tunaambiwa kila mtu achukue mkasi mmoja mmoja. Chukua mkasi. Sasa pale kulikuwa na mistari. Ni matunda imepandwa kwenye mistari, lakini yani imejengelewa kama juu kuna matenti tunnel, sawa?
Okay.
Lakini katikati kuna chuma.
Kuna chuma.
Yeah. Tunaambiwa kazi yenu ni kukata hayo matawi.
Yanaozidi.
Yani ni yote kwa sababu yale matunda tayari yani Yani yaishaiva yakachumwa.
yashaiva.
Kwa hiyo inatakiwa
ibaki kama kamba.
Tunakata yote. Kwa hiyo wanataka waje walime, watoe vile visiki, waoteshe upya.
mengine Kwa hiyo mnapunguza uchafu.
Kwa ni kazi, ni kazi ya kukata kuanzia chini, ya vibaki tu nani visiki.
Sawa sawa.
Ukiiona ukiambiwa tu hivyo unaiona ni kazi nyepesi. Alafu urefu wa mstari mmoja ni zaidi ya mita 90.
Alafu kuna mistari mingapi?
Ni wewe, yani sasa pale kazi ni wewe mwenyewe.
Ufanye haraka.
Kujituma kwako kwa sababu kila mstari unalipwa.
Kila mstari unalipwa sehemu yake.
Shilingi 1400.
400. Kwa siku utakata vingi.
Hapo sasa ndo kimbembe kilipoanzia.
Mzee wa hisabati. Mama wa hisabati.
Yani kaona hii kazi. Nilivyo mwepesi. Alafu nina shida na hela, alafu nina hamu na kushika pesa. Tulieni hapo.
Hisabati itatumika. Lazima ukokotoe japo ulikomea darasa la 4.
Haikuwa nyepesi kama nilivyokuwa nafikiria.
Lakini kwa kuiona kwa macho,
kwa sababu unajua kilichofanya tunavaa gloves ni kwamba ile nani yale matawi yana asili ya miba mima. Sijui kama unajua matunda strawberry.
Nishajua.
Yeah. Ko
na wengi wanayauza, inaweza kuwa labda wengine hawajui strawberry.
Sasa namna tu yalivyopandwa unaweza ukajua kwamba ukikata tu shina huku chini umemaliza. Kumbe yameenda anafungwa kamba.
Hapo bado mstari unaenda ni mmoja.
Mstari ni unaenda mmoja.
Siku ya kwanza ulivyotoka.
Siku ya kwanza nimepiga kazi mistari 6.
Uko hoi.
Niko hoi. Alafu sio tu unakata unaacha hapo. Yaani unakata mpaka mwisho karibia mita 100, alafu unarudi kusomba unatoa nje.
Nje ya ile, nje ya box ya ile net. Sawa sawa.
Unatoa nje.
Siku ya kwanza ikapita.
Nimerudi nyumbani bwana, mikono imevimba.
Mara ya kwanza.
Kwa sababu sijawahi kufanya kazi ngumu. Ndo kazi yangu ya kwanza.
Kwa ulizoea mayai nini?
Kulaje kwetu tunakula tu ndizi, afu watoto wakiwa wafanyagi kazi ngumu mpaka kuchanja kuni hawachanji.
So ndizi za Bukoba na Moshi, za Moshi ngumu.
Huwezi amini mimi nimeishi Moshi karibia mwaka mzima sijawahi kula ndizi za Moshi.
Mama ya, unatafuta ndizi za
Zilinishinda, mimi natafuta ndizi za Bukoba.
Changamoto nyingine.
Changamoto nyingine.
Ilikuwaje sasa wakati unafanya kazi ya kutafuta pesa?
Bwana asikwambie mtu. Siku hiyo nimerudi nyumbani nasema hivi, nikamuuliza yule dada, kazi ni ile tu. Yaani ni pale nilipoenda ni hapo tu, hamna pengine pa kwenda kutafutia pesa. Ni kweli ulikuwa unaondoka na hela yako
Hapo bado hujamsimulia kwamba mikono inauma.
Yaani hata kama nikifika nyumbani niseme nifue nguo za mtoto siwezi. Nimechoka. Kiwango kwamba hata ile natoka pale kazini kurudi nyumbani ni vile tu hapakuwa mbali.
Sawa. Baada ya kupata ile kazi ukafeli.
Yaani kitu ambacho sikubali mpaka cha leo ni kitu kinachoitwa kufeli.
Kufeli. Uliendelea kuifanya.
Siku ya pili yake tulirudi kazini. Sikukata tamaa kwa sababu sina shida na pesa. Alafu isitoshe bado nakaa kwa mtu. Pia nina mtoto.
Ukileta mzaa mtoto analia njaa, wewe unakufa njaa.
Kuna bili ya maziwa pale ya mtoto.
Anahitaji sabuni, sukari, uji, nini.
Umlipe na yule mama.
Nimlipe na yule mama pale kwa mwezi tulikubaliana 30,000.
Wewe mwenyewe ule. Wewe mwenyewe ule.
Hey, alafu bili ya maziwa ni 15,000 kwa mwezi.
Alafu sasa ukilinganisha mkanda mmoja ni buku 400.
Buku 400. Alafu zaidi ya mita 100.
Mita 100. Alafu kwa siku unaenda na mita 6. Nani, Mistari 6.
Mistari 6. Nilipambana huwezi amini.
1400 mara 6.
Niliondoka na kitita.
9,000 hivi.
9,000 hiyo na mia ngapi?
Mara siku ngapi unapata hela ya kulipa yule mama? Bado hela maziwa.
Siku ya pili sasa. Nilirudi sikuchoka. Kazi niliyokutana nayo ni tofauti na ile ya jana.
Iliongezeka mara mbili.
Tuliambiwa mlipokata mmetosha, tunarudi kung'oa visiki kutumia jembe.
Kwa sababu waliona kama vyenyewe mnaenda kwa kasi.
Kwa kasi.
Kwa hiyo tukiwaambia mmalize,
Wakaona kama hela ni kubwa, kazi imekuwa nyepesi.
Kwa hiyo inabidi tena mng'oe na hivi vidude.
Sasa hapa tunarudi kung'oa visiki. Tunatumia nini? Jembe. Mtoto wa watu nina zaidi ya miaka 14 sijashika jembe.
Hujalima. Aya.
Toka 2012.
Ngara huko.
2010, 2010.
Ngara huko.
Ngara. Niko darasa la 5, la 6.
2012.
2010 niko darasa la 5. Mpaka 2024 ndo nimerudi kushika jembe.
2012 uko darasa la 5.
2012 ndo nimemaliza la 7. Kwa hiyo 2010 ndo niko la 5. Yaani ndo mwisho kulima. Na miaka tu mingapi, sijui 12 hapo. Kwa mpaka 2024 ndo nimerudi kushika jembe.
Sasa tunataka tujikite zaidi pale kwenye mkasa wetu. Kipi kilikukuta kule Moshi baada ya sekeseke zote kuzipitia?
Sekeseke la Moshi kwanza sikuishia kwenye ile kampuni. Kampuni pale kazi za vibarua ni wale wa dei ziliisha.
Ziliisha. Ukakosa kabisa.
Sasa ninachokihitaji ni hela.
Ni hela. Ukahamia kwenye kampuni nyingine.
Nikahamia kwenye kampuni nyingine ya kuchuma kahawa. Ndo nikahamia huko mwezi wa 7.
Tunataka tujue baadaye ulivyohamia kwenye kuchuma kahawa ilikuwaje. Nimkumbushe mtazamaji usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ila kikubwa zaidi sisi tunachokihitaji ni kubonyeza alama ya kengele hapo na kusubscribe, ila kila tukirusha kipande au mkasa wa Sauda au sehemu yoyote ya mtu yoyote inakuwa rahisi zaidi kupata clip au mwendelezo wa mikasa mingine. Na kingine pia cha muhimu zaidi ni kuweza kukomenti na kutufahamisha labda ni wapi ambapo kutakuwa na mikasa au ni wewe ambao una mikasa, unaweza ukatumia namba zilizopo hapo chini au ukakomenti, bwana niko mkoa fulani, sisi tutafika moja kwa moja kuweza kukujuza kwamba ni mkasa upi ambao uliupitia ili kusudi uweze kuwafundisha watu wengi zaidi ambao wanaenda kutazama kupitia kipindi cha Maisha ni Yako. Maisha ya Sauda yanatufundisha, lakini tulikomea sehemu inaitwa kwenye nini? Tumbaku?
Kahawa.
Kahawa. Tumbaku na kahawa bana, kilimo ni kimoja. Kwa sababu uzito wote ni jembe, afu kuvuna Vyote ni vitu vigumu.
Jembe.
Sasa twende tujue upande wa kahawa ilikuwaje?
Kwanza changamoto ya kwanza, umbali au kutoka ninakoishi na sehemu ninakoenda kwenye hiyo kazi ni umbali mrefu sana. Pia ni sehemu ambayo inahitaji ni hakikisha yani uwe na moyo wa kujituma zaidi. Kwa sababu unaweza ukaenda leo kama una moyo kesho usirudi.
Wewe. Kwa hiyo palikuwa ni mbali zaidi.
Kwa sababu kwanza tulikuwa tunatoka nyumbani majira ya saa 10:30 alfajiri mpaka saa 11. Alafu unafika eneo la tukio majira ya saa 2 asubuhi.
Alafu wewe unaenda kila siku.
Alafu unaenda kila siku. Yaani hauna Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu.
Baada ya hapo
changamoto ya kwanza unafuata mkumbo.
Hujui
unakoenda upajui, unachoenda ukifanya ukijui wala hujawahi kukifanya. Pili, hujui malipo yake yako vipi. Kwa hizo pia ni changamoto.
Sawa sawa.
Na ile kazi hawanaga kwamba kwa siku utalipwa 2000 wala 3000.
Yenyewe inategemeana na siku umefanya kazi gani.
Yaani, Ni wewe mwenyewe.
Jitihada zako.
Yaani ni jitihada zako. Ujitume au bweteke. Ni wewe. Changamoto ya kwanza ni kwamba ilikuwa ni kipindi cha mvua.
Na wewe tope hujazoea. Umetoka kwenye udongo mwekundu Ngara, unakuja kwenye udongo mweusi. Wapi?
Yaani ni Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Alafu yani ninachozidi kujiuliza hivi ni ndo mimi niliyetoka kwenye hayo maisha afu leo niko kwenye haya maisha?
Kwa hiyo bora yale maisha au bora haya?
Yaani nazidi kujiuliza hivi kama ndo hivi.
Si bora nirudi kwa mume wangu.
Na natafuta pesa.
Si bora nirudi kwa mume wangu.
Ha, yaani naona kama vile bora. Lakini pia nikikumbuka kilichonitoa kule kinanipa nguvu ya kutafuta pesa. Yaani ya kwangu Yaani nikishafikiria sitamani kurudi.
utamani tena kurudi kwa mume wako.
Nahitaji nitafute ya kwangu.
Hebu tudogeze kidogo, labda ni kipi ambacho kilikukuta kwa mume wako?
Itabaki kuwa asili yangu.
Kinachokufanya kabisa nifanye kazi.
Sometimes lakini wanatufundisha maisha. Unajua kuna changamoto ambazo usipozipitia akili yani huwezi kuna changamoto usipozipitia. Yani kwanza tuseme usipopitia changamoto huwezi kuyajua maisha. Yani bado hujayajua maisha.
Yani huwezi toboa.
Hujayajua maisha.
Sekta zote.
Mpaka upitie changamoto. Kwa sababu cha kwanza ni yani niliona kabisa nafundishwa kwamba tafuta cha kwako. Yani ndo kauli ndio nukuu, yani niona yani kiufupi ndo kauli ndio inukuu.
Na yale maneno ya wazazi.
Sasa ni hivi.
Maisha ni yako, ni yako ndani ya siku mpya ambapo utajifunza mambo mbalimbali yatakayokutia hasira ili uweze kufanikiwa katika maisha yako.
Tunapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na huko kwenye YouTube. Subscribe, like and share.